Asante sana. Nganganga meteti kamba. Chuzi chuzi limekolea nazi. Nimeachana na management, sijaathirika kwa sababu management yenyewe ilikopo inanitengeneza kwa kutumia hela zangu mimi mwenyewe. Yaani kwamba pale ninapoenda kupiga show, inakopo inachukua hela zangu za show, inanitengeneza, inafanya kuni brand. Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyokuwa najua mimi, kwa sababu nilivyokuwa naenda nayo vile vile management, mwisho wa siku nikaja kugutuka nikaona mbona wenzangu wanasema na management inajitolea, naona huu msanii Man Fongo hela inabidi tuwekeze milioni 30, milioni 40, hata milioni ngapi, kwamba tunajua kabisa huyu Man Fongo ni artist wa Tanzania wanamjua, kwa maana tutapowekeza baadaye inakopo hela inarudi kwa wingi. Lakini kwangu mimi management haiwekezi, kwa nini? Alafu inatumia hela yangu mimi mwenyewe, basi kama hivyo bora hata nijisimamie mwenyewe. Ndio nikaona bora hata nijisimamie mwenyewe, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho kilicholeta ugumu, kwa sababu hata kama nikiangalia katika Inaga Ushemeji hakuna hela yote iliyotumia management kwa kusema kunipush mimi Man Fongo hadi ngoma yangu iende, ila ni media za nyumbani tu Tanzania ambazo ziliona kwamba mziki huu unakuja, mziki mzuri, inabidi ipate supporter. Kwa hiyo tukagiwa support nzuri tu hadi katika kufika hatua kama hii. Kwa hiyo management sio kwamba ilikuwa management nilikuwa nayo, lakini management haina mchango mkubwa sana kwa kusema kunisogeza hadi kufika hatua kama hii. Gari ile kwa kifupi ilikuwa hivi, kwa mwaka jana nilizunguka Fiesta kama mikoa yote hivi. Kwa hiyo kuna hela ilitokea Fiesta. Kwanza kabla ya kumaliziwa hela yote niligewa hela nusu kwanza milioni 5.5. Ambapo nilipogewa ile milioni 5.5 nikaichukua nikamkabidhi meneja wa Soiso. Meneja wa Soiso nilipomkabidhi tukaenda tukapiga tena show kama 3 4 5 hivi ambazo tofauti na Fiesta. Wakati kipindi kile tunatoka Fiesta tukirudi tunakupa kuna kazi nyingine tena watu wananitaka tunaenda tunapiga tofauti. Kwa hiyo zilivyopatikana ipatikana kama milioni 14. Kwa Jimeka akasema hii ni management. Kama management inabidi tunakupa tuna hela ya account pembeni tunawekeza, alafu tunakupa nyingine tunafanya mambo yetu ya kimanagement. Kwa hiyo akasema ananichukulia gari, ambapo hela ni ya kwangu mwenyewe kwa sababu nimepiga show na ni hela nimechukua katika Fiesta, nimewakabidhi. Kwa hiyo tukaenda tukachukua gari. Baada ya kuchukua gari, makosa ambayo niliwafanya mimi kwamba ile gari ilivyoenda kununuliwa nilikuwa mimi sijachangia, ni kukuwepo katika manunuzi, yani kwa hata shahidi au kuandikwa jina langu katika ile risiti ya gari. Kwa ndo pale kilichotokea. Ndio maana hivyo kuja kuvunjika na management yangu, yeye akachukua gari kaenda kuuza, kwa sababu katika karatasi ya mauziano mimi Man Fongo sio shahidi na wala sina jina langu la kuuziwa. Kwa ina maana sina haki yote, hata nikisema nilalamike popote sitaweza kupata haki yangu kwa sababu hakuna vielelezo vya kunitetea. Mesen Selekta aliongea na management yangu kwamba kuna kazi imetokea, lakini kwamba mimi alikuwa hajanijulisha pamoja na management. Mimi nikapigiwa simu tu na Meseni, Man Fongo uko wapi? Nikamwambia bwana mimi nipo maeneo zangu ya Libya huko Kijitonyama kwa Limaua. Meseni akaniambia nakuhitaji, anataka uniletee kitambulisho. Na mimi kwa kumheshimu ambapo najua ni producer wangu anifahamu mimi hadi wa Tanzania wananielewa, mimi nikakurupuka muda huo huo. Nikamfuata popote alipo, nikamwambia bwana nimekuja. Akasema Man Fongo kuna moja kuna mbili, nataka kitambulisho chako. Umeona? Kitambulisho cha nini? Akasema mimi nahitaji kitambulisho chako, mambo mengine tutaongea. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu ni producer wangu na muda wote tupo naye, kama ninapotoa kazi zangu naye yupo karibu, basi mimi nikatoka nikakimbia zangu nyumbani, kwa sababu niko na Ubungo pale pale karibu na studio kwake. Nikaenda nyumbani nikachukua kitambulisho nikampelekea. Baada ya kumpelekea, kwa hiyo mimi hajanijulisha kitu chochote kwa siku ile ambapo nilipompelekea kitambulisho. Akaniambia bwana nenda urudi Jumapili nitakuita. Kweli Jumapili akanipigia simu, Man Fongo nahitajika studio uje utoe tangazo. Nikaona tangazo tena? Mbona sielewi? Kama katika akili yangu nilijua kwamba kile kitambulisho nilivyomgea kwamba ataenda kunisaidia, labda kunipelekea katika mitandao tofauti tofauti, kwamba ukilinki ngoma hii bonyeza fulani nyota unampata wimbo kama huu. Mimi nikajua kama vile ndo ananifanyia, lakini mwisho wa siku hajaenda vile kwamba kama plani yangu nilivyokuwa nafikiria. Kumbe ilikuwa ni mchongo wa kwenda kuchukua hela katika kampuni ili mradi kazi ifanyike. Sasa yeye amekuja kuniambia mimi nenda nikarekodi wakati bado sijajua. Inabidi nimpigie simu Jimeka. Nikamwambia mzee baba hivi na hivi, akasema bwana narudi baadaye jioni, itabidi tutaongea vizuri. Kwa hiyo nikamsubiri Jimeka alivyorudi, nikamwambia bwana sina jua mimi mwenzio, mimi ninavyojua mimi katika akili yangu Msanii hadi unavyochukuliwa na kampuni ukatengeneze tangazo, ina maana brand yako ni kubwa na wanajua kabisa wewe una uwezo wa kutangaza hata katika kampuni yao. Umeona? Kwa hivyo hapo ndo wasanii wanapotobolea, ndo wasanii wanapotoka. Watu wengi sana wanatoka kimaisha kwa kutumia kama hivi matangazo ya kampuni. Hasa hapa sisi tunaingiza bei gani? Kwa sababu mimi nimeambiwa tu nikatengeneze tangazo, lakini bado sijajua nyinyi mapatano yenu mliongea vipi. Jimeka akaniambia bwana, mimi ameniambia inatoka milioni 3. Katika hapo milioni 3 wewe utachukua 200,000. Umeona? Ila nyingine Mesen nikasema atarekebisha studio. Nikamwambia sio swala, kwa sababu studio yetu fresh, ila mtu akunyimi maneno. Mtu labda anakunyima kula tu. Kweli baba, nimetoka katika mizunguko yangu, nikakutana na baadhi ya wasanii wenzangu pamoja na management yangu mwenyewe Soiso nilikuwa naye, nikaambiwa ukweli, nikamwambia bwana mwenzio akachukua zaidi ya milioni 10 au 15. Umeona? Mimi nikaona sasa muona mimi nilikwambieni Jimeka kwamba lazima vitu kama hivi vinakuwepo, watu katika kampuni wanakuwa wanatoa hela nyingi. Hasa mwisho wa siku mimi ndo msanii natengeneza tangazo, alafu mimi tena uniambie tena nipate 200,000, haki yangu itakuwepo. Kwa hiyo tukakubaliana na management ikasema kwamba Man Fongo hautofanya kazi hiyo. Umeona? Usifanye kazi hiyo. Kwa hiyo Mesen akananipigia simu, ananipigia simu, kila akinipigia simu nikawa namwambia nakuja, nakuja, mwisho wa siku sijatokea. Kwa hiyo pale ndo likaanza kutengenezeka lile bifu kati ya mimi na Mesen. Umeona? Ndo bifu hilo ndo mwisho hapo nilipokuja kuachana na management sijafuatilia tena. Lakini bifu lile limetoka kwa kupitia katika management na katika kazi kama hivi. Kwa mimi sina kinyongo naye Mesen, kwa sababu vitu vilitokea kwa ajili ya management na yeye kwa sababu yeye alifikisha ujumbe wake kwa katika uongozi wangu, wakakubaliana na uongozi. Mradi mimi nikafanya tangazo. Mwisho wa siku na mimi naye nilivyokaa na uongozi wangu tukakubaliana kwamba kazi hii mimi sitoweza kuifanya kwa sababu nalipwa hela ndogo. Kwa nao management yangu ikakubali. Umeona? Kwa kama bifu Mesen alikuwa na bifu na management Makers Entertainment, sio bifu na Man Fongo, kwa sababu mimi naye hatujai kupishana kauli wala hatujai kugombana wala kutukanana. Yaani mimi kwa mimi nafsi yangu niko peace, sijui yeye. Sijamcheki, tulikutana juzi kati tu katika interview tofauti tofauti. Lakini tupo fresh, tunasalimiana, siku zinakwenda. Ndio maana nikaongea kitu kimoja mara kwanza. Kama ngoma itamhusu Mesen na mimi ndo mwanamuziki, ndo mimi nayetunga mashairi yangu, najua kabisa mashairi haya yanamfaa producer fulani. Mashairi haya bila producer fulani hakuna jambo. Kwa hiyo kama ngoma itamhusu Mesen, mimi nitaenda kwa Mesen nitarekodi. Kama nikiona ngoma hii inafaa kwenda kwa producer Yogo au producer nani mwingine, basi safi nitafanya nao, kwa sababu maproducer wengi sana hapa kwetu Tanzania na wote wamekaa kwa ajili ya kututengenezea sisi. Kwa sababu mziki ni hatua. Na hata ukiangalia tulipotoka pale tulipopiga Inagoshemeji hadi katika kwa sasa hivi ni hatua moja hapo tumepiga. Umeona? Kwa hiyo hata kama nikija kuimba style ya Kwaito, nikiimba style ya Bongo Flava, nikiimba style yoyote ile, kwa hiyo mimi nitakaa chini nitajitahidi sana mradi nikave katika ile style ambayo nataka kuimba. Lakini kwa kiasili kabisa Man Fongo mziki wangu ni Kisingeli. Ila Kisingeli sitoweza kukiacha kwa sababu bila Kisingeli hakuna Man Fongo. Ila kwa kwingine nitakuwa najaribu tu. Chege yupo vizuri sana. Chege yupo vizuri. Chege anakava katika Bongo Flava, katika Kwaito, katika nini. Kwa hiyo kuna wasanii kama wale ambao unajua kabisa huyu nikimchukua hataweza kuniangusha kwa sababu ana uwezo, anatumia twin ya sauti nyingi sana. Anaweza kapiga bass, anaweza kapiga laini, anaweza kapiga midi, sui. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhimili. Kwa mimi mwenyewe katika changamoto yangu nitaangalia, je, msanii gani ambaye anaweza akafaa katika ngoma yangu hii, ili mradi tupige, Watanzania waweze kuipokea vizuri kwa shangwe. Sababu la kwanza, watu wa Uswahilini wakipitisha kitu ndo kimepita. Ujue siku zote mziki ukiwa na vibe kubwa watu wanakuwa wanaelewa. Kama Singeli, unapoingia unapoimba msanii wa Singeli, hata ukiwa superstar gani pale, lakini umweke msanii wa Singeli bado heshima yake itakuwepo pale pale. Kwa sababu nini? Wale watu wa Uswahilini ndio wanaopitisha ule mziki wao. Umeona? Naogopa sana watu wa Uswahilini wakipitisha kitu, yani wewe hata ufanye kitu gani huwezi kukipinga, kwa sababu wao ndo wanaamua kila kitu na wao ndo wenye maoni yao. Kwa hiyo Singeli ni mziki umetokea Uswahilini, chimbuko lake ni Uswahilini. Kwa hiyo Singeli itabaki kuwa Singeli kwa sababu ina vibe kubwa sana, tofauti na mziki mwingine wote unaojua wewe.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.